Huu unaopita huu kando kando ya barabara, hapa hakuna mtu anayetakiwa kulipwa kwa sababu ziko ndani ya road reserve, mita 30, mita 30. Lakini kama zimekufuata kule kwingine unakozungumza, sasa hilo nitawatuma waziri wa umeme aje ashughulikie hili, kwa sababu kama mna haki yenu ya kulipwa lazima mlipwe. Lakini pia ndugu zangu, tunahitaji umeme. Unapokuwa na umeme hata muziki utapiga. Ukiwa na umeme hata soda utakunywa ya baridi. Tukishiriki sisi kuzuia miradi hii kwa manufaa ya mtu mmoja kwa ajili ya kulipwa, napo tunajicheleweshea maendeleo. Ninyi hapa Somanga miaka ile ya nyuma palikuwa na umeme kweli? Ninyi hamuutaki umeme hapa? Wangapi wanataka umeme? Sasa kama wote mnataka umeme, haya ya kuzuia umeme usije kwa sababu hamjalipwa yametoka wapi? Hapa miaka hapakuwa na umeme. Sasa ni lazima tuyaangalie yote, tuangalie maendeleo, lakini tuangalie na mbele tunakoenda. Yakijengwa yale machuma, mimi ninavyojua machuma huwa yako marefu, hayawezi yakakuzuia kulima. Machuma ya umeme yatakayopita yanayopeleka kwenye high tension hayazuii kulima wewe chini ya umeme. Wewe nenda ukalime, ili mradi usivunje hizo nguzo. Umeme ukipita juu, hamjaona maumeme makubwa yanapita juu yenye mabomba, simeona wote ndugu zangu? Yale yanazuia chini kulima, yanazuia mahindi kuota, yanazuia hata ng'ombe kupita. Palipo na maendeleo kuna wapinga maendeleo. Ni lazima haya ndugu zangu miangalie, lakini kama kweli unastahili kulipwa fidia utalipwa. Lakini kama vyuma havijafika kwenye shamba lako usilalamike ndugu yangu. Naitwa nani? Mohamed, usilalamike ndugu yangu. Subiri hayo mavyuma yatakapokuja yakamwagwa kwenye shamba lako, hapo ndipo uanze kulalamika baba. Mashamba yenu mko wangapi? 63. Basi msubiri mpaka yatakapokuja hayo machuma ndio mwanze kulalamika. Somanga oye! Nani mwingine mwenye swali? Maswali ya jumla, sio ya kulipana posho. Sitembei na posho mimi. Baba wewe njoo mzee wangu. Mshikilie huyo, mfunge baba huyo kuku. Asije akageuka akawa radi nikimfikisha nyumbani. Hebu sema baba. Haya baba sema.
Asante Mheshimiwa Rais. Mimi sina swali bali nina shukrani kutaka kushukuru kwa mambo vitu ambavyo mimi sikutegemea kama Mheshimiwa Rais unaweza kuvifanya. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais, nakupongeza kwa kuzuia bomu Pwani. Sikutegemea kama Pwani leo itakuwa kimya kabisa na watu wakavua kwa fasaha kabisa kwa raha mustarehe. Pongezi sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Hiyo moja. Pongezi la pili na kushukuru, sikutegemea kama mabasi yanaweza kusafiri nchi hii bila ya kutekwa. Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani na kumbukumbu nyingi ulimuita waziri wa mambo ya ndani kumuuliza hivi majambazi na serikali nani zaidi? Tokea siku ile magari yanatembea katika nchi hii kuanzia saa 1:12 magari yanakesha. Ilikuwa shukrani zangu hizo mbili Mheshimiwa Rais, fanya kazi kabisa, nashukuru kwa hilo. Asante sana. Jina langu ni Nani Sele Kopakopa, ni mwandishi wa habari kujitegemea, jiji la Ujamaa Somanga Mdumbo ama kata ya Somanga. Asante sana.
Somanga mko juu, Somanga oye! Jamani ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa nataka nimpokee kuku wangu. Nimeletewa kuku wangu na mzee. Baba, basi mimi nampokea huyu kuku mimi mwenyewe, alafu nampelekea mama yangu. Sogea hapa baba. Kuku ametulia kweli mwenyewe, tena mzuri kweli. Asante sana baba.
Kuku oye! Haya, tumweke. Mzee, na mimi nikupe zawadi basi. Naomba na mimi nikupe zawadi mzee wangu. Nakupa zawadi na mimi kidogo tu. Hebu nisaidie 100,000 hapo. Haya mzee, na mimi nakupa 100,000 hapa ikakusaidie. Mungu akubariki kwa moyo wa upendo. Mungu akujalie. Somanga sitaisahau. Kuna wanafunzi hapo wa Somanga? Mna matatizo gani shuleni wanafunzi? Hebu njoo mwanafunzi, njoo wewe ueleze kitu. Mpe huyo mic hiyo mwanafunzi aeleze shida zake. Yaani Somanga naipenda jamani.
Shule yetu mbovu sana, madawati hamna, sementi imebomoka bomoka. Kwanza shule yenyewe mbovu, mabati yote yashakuwa na kutu. Shule yote sasa hivi mbovu mbovu, rangi zote alizopaka sasa hivi zishafutika.
Inaitwa shule gani mwanangu?
Shule ya msingi Somanga.
Shule ya msingi Somanga. Haya. Kuna mwalimu hapa? Mwalimu wa shule ya msingi Somanga. Sogea hapa mwanangu. Wewe una akili kweli. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la 4. Basi naichangia hiyo shule ya msingi Somanga milioni 5. Sogea hapa mwanangu. Unaitwa nani?
Rehma Mikdadi Ngenje.
Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Rehma Mikdadi Ngenje.
Rehema Mikidadi Ngenje. Unakuwa wangapi kwenye mtihani? Mbona una akili sana mwanangu? Mungu akujalie sana. Uko darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Ninatoa milioni 5 lakini 100,000 ubaki nayo wewe. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ngoja niitafute hapa. Njoo ipokee kabisa wewe hapa mwanangu, hapa. Mpandishe huyu mtoto. Siku moja uwe waziri au uwe rais. Sawa mwanangu? Haya, na mwalimu wako yuko hapo, si ndio? OCD wa hapa yuko wapi? OCD. OCS yuko wapi hapa? Sogea hapa. Hakikisha hizi hela zisiibiwe. Mkazipeleke benki, lakini 100,000 ni ya huyu mtoto. Kwa hiyo itabaki hapo kwa ajili ya shule milioni 4 na 900,000. Unaitwa mwalimu nani? Mwalimu Fatuma Ali. Haya, mkazitunze, mkazitumie kweli, zikiibiwa nitakuja nifuatilie. Ila 100,000 mumpe huyo akanunue hata uniformu, viatu, nini, na mama yake na baba yake. Huyo kijana ni baraka kubwa ya Somanga. Somanga oye! Sasa wachawi wasimwangalie angalie watani zangu. Somanga oye! Jamani, ninyi watani zangu, lakini nawashukuru sana, Mungu awajalie. Nitakuja siku moja kuitembelea hiyo shule na nitakuja tukae hapa tufanye mkutano. Leo tunatoka kwenye msiba, niliona nisimame hapa niwasalimu. Somanga oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.